Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube. So, kila kukicha tumekuwa ni watu ambao tunakuletea taarifa ambayo imenyooka ama kukuletea mahojiano ya watu ambao ama hakika ungetamani kuwasikia ama kuwatazama kuhusiana na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Leo tumefunga safari tukasema tuzungumze na mmoja kati ya watu ambao wanafanya mtu fulani ama watu fulani waende, ni videographer, naweza nikasema kameramani wa Kiredio sambamba na Mr. UK. Fujo zote ambazo unaziona kunako mtandao, huyu bwana ndo anasababisha. Video yote ambayo unaiona kwamba Kiredio ameifanya ama Kiredio amefanya hivi, huyu bwana ndiye aliyeposti. Kubwa zaidi bwana, kuna mengi ambayo yalitokea hapa katikati hapa, Kiredio kuumia kwake, ndugu yake Mr. UK aliumia, lakini chengine siku hizi Kiredio anajaribu kutukwepa, kila tunapomtafuta anatukwepa. Tukasema bwana, hatuwezi kuliacha hili lipite, tumtafute mtu ambaye ama hakika anaweza akajibu kwa niaba ya Kiredio. Inakuwaje ndugu yangu?
Kumbe niko hapa kwa ajili ya kujibu kwa niaba.
Unajibu kwa niaba ya Kiredio. Tumemtafuta amekosekana, wewe unakwenda kujibu.
Safi bwana, karibu tena.
Mambo nenda.
Safi kabisa.
Bwana, imekuwa kimya kweli kweli.
Hamna, tupo. Yes, si mnatafuta kama hivi mnatupata au?
Kiredio anasema siku hizi hataki kufanya interview, maana kwamba amejipata hapa, tafsiri yake ni nini?
Hamna. Kwani nikakwambia hataki?
Aliniambia no, sio hataki, amesema bwana, siku hizi napumzika kufanya interview. Sisi tukasema bwana, Kiredio ndugu yetu, inakuwaje sisi tunatunyima riziki? Maana sisi tunapofanya na Kiredio ama hakika lazima kuna vitu ambavyo tunamuuliza watu wanapenda kwenda kuvisikia kutoka kwake, ndio riziki yetu inakopatikana. Kwa nini mwenzetu anafikia hatua hii anasema kwamba sasa hivi bwana napumzika kufanya interview, sisi tukale wapi?
Mfumanie kama ya ufumania.
Nifumanie
Mfumanie naye kama ufumania. Ukiwa pale tayari mic, kamera mnamchapa moja kwa moja.
au vipi?
Tutambara kirahisi.
Bwana, wiki moja nyuma tumeona mmeweza kufanya content na The Pluto, moja kati ya watu ambao wanafanya content kama ninyi ambavyo mmekuwa mkifanya kutoka pale nchini 254 nchini Kenya. Miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana ni juze the way ambavyo mmekaa naye mmeishi naye, The Pluto ni mtu design gani?
Pluto ni mshikaji sana. Yaani ni mshikaji sana. Aliongea na Kiredio akapiga story kwamba the way content zinavyofanywa, engagement ya Kenya na sisi huku Tanzania iko tofauti kwa upande wake, na sisi tukamwambia kwa upande wangu tumekuwa changamoto kupata watu, na yeye anasema kule Kenya imekuwa changamoto kupata watu, ndio maana yeye akaja huku kufanya. Kwa hiyo na sisi tukamwambia okay, acha tuangalie hapa katikati kama tutapata kazi tutafanya kitu. Akatokea mtu kweli wakakubali. Tena kwa kuwawinda, tuliwawinda,
Kwa hiyo fumanizi la Sinza lilipangwa.
halikupangwa la kuwinda lile. Umeangalia video mwanzo mpaka mwisho.
Umesema litokea mtu lakini
Alitokea mtu ambaye tulimpata akakubali kufanya, wengine hawakubali. Wengine hawakubali. Kwa hiyo tukawawinda. Sema dada alikuja kufanya shopping tu pale. Tukaomba tufanye challenge hivi na hivi na hivi na hivi, ndo akaingia kwenye kukubali, ndo likaenda likatokea.
Pluto amekuwa ni mtu ambaye anafanya vichakani sana, maporini, tofauti na ninyi. Kwa nini imekuwa hivi? Yeye kwa nini ameamua kufanya vile, nini mnafanya hivi? Mlisha kuzungumza naye labda?
Sasa kila mtu ana utendaji wake wa kazi. Yeye labda ile ndo simu yake, anaona watu wake watamuelewa kuliko sisi. Sisi tushazoea kwetu mjini huku ndo tunaona kuna watu wengi, na yeye anaona kule alipoenda kuna watu wengi. Kwa hiyo kila mtu na simu yake, hauwezi kumwambia twende hivi, inakuwa ni tofauti.
Wakati natazama fumanizi la Sinza kulikuwa kama kuna kaugumu fulani hivi kukaa sawa kati ya Kiredio na Pluto. Ni lugha ama ni nini au ugeni wa mazingira labda kwa Pluto?
Ugeni wa mazingira ya Pluto. Wewe unaona Pluto za kwake zinakuwa zinapoishiaga. Kuna ugeni hata ile varangati ya mule na hisi Pluto alikuwa bado hajawahi ku experience ambayo tunapitia sisi. Timu tunaenda mpaka kuvalishwa maogo. Sababu Pluto hajawahi kupigwa. Pluto inabidi akamatwe mmoja apigwe. Ndo kidogo.
Ila pale ndani alionyesha ujasiri. Ile Kiredio alivyofukuzwa akawa amekaa mbali, lakini Pluto yeye alisogea anapeleka kamera hivi na mic ipate kusikika.
Anapeleka kamera afu anakimbia. Anapeleka kamera akabaki.
Anaogopa kupigwa.
Anaogopa kupigwa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio changamoto, lakini ili mradi tu tujue penye tatizo ni wapi.
Lakini kuna vile ambavyo labda amejaribu kuwashauri labda kuhusiana na vile ambavyo mnavifanya, mpite njia yake, ama kuna vitu ambavyo ameongezea kuhusiana na vile ambavyo mnavifanya.
Honestly ndio ametuambia na alikuwa anatuomba sana twende Kenya. Amesema kuna watu wengi sana. Kama kwa sisi the way sisi tunavyofanya tukienda Kenya watu wata engage wengi. Hatutokimbiwa kama tunavyokimbiwa. Kwa hiyo tukamwambia basi poa, tutajitahidi tufike. Pia tulikuwa tuna plan ya kwenda kule. Kwa hiyo tutaenda Kenya, Itakuwa kama hivyo.
Kuna swali moja ambalo nimekuwa nikiliona mtandaoni. Vile ambavyo Kiredio anafanya, na kuna siku nilizungumza na Mr. UK akasema kwa bongo bongo Mr. UK na Kiredio ndio watu wa mwanzoni kufanya hizi challenge. Nataka nifahamu kwako wewe, wewe unakubali kwamba Pluto na ninyi, Pluto ameanza kabla yenu?
Yeah, sawa. Pluto alianza kabla yetu.
Na ninyi mnamwangalia Pluto kama role model wenu?
Hapana, haijaongelewa kama role model. Kila mtu anasemea hiyo Pluto Kenya si Tanzania. Hatukuwahi kumuona Pluto kama anafanya, ila tumekuja kuona kama naye kumbe alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni sawa.
Sio wakati ninyi mnafanya mnakuwa mnamwangalia Pluto?
Hapana. Hapana, ni test tofauti, ndio maana Pluto ana theme yake na sisi tuna theme yetu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini
Niliona mtu kama ana comment hapa, nyinyi bwana, nyinyi mmemgeza Pluto, mwenzenu anafanya kijijini, nyinyi mmepeleka mjini, kwa hiyo nyinyi mmekopi tu, hamna kipya.
hao watu sasa huwezi kudeal na watu, kila mtu ana opinion yake, kwa hiyo unawaacha. Kama huyo mmoja akasema sawa, kwa hiyo si hatuna shida, sisi tutafanya ndani ya uwezo wetu. Na Pluto naye anafanya vile anavyoweza.
Mwamba kajipata gari kubwa, magari kama yale kwetu wanaendesha wabunge.
Hayo mambo ya Mungu sasa, si hatujui.
Lakini si mnawishi.
Inshallah mtaona.
Ndugu yangu Kiredio alivimba kwenye mpira pale.
Nyie mtaona. Si mtaona? Msubirie tu mtaona kila kitu kita. Mungu anapobariki kila kitu kitaonekana.
Bwana, ma content creators siku hizi wengi sana wanakimbilia kwenye masuala ya magari. Tumemwona Tex Dula ametamba sana na Subaru yake. Sasa hivi ndugu yetu Mr. Mwanya naye anatamba na Clown. Ninyi hatuoni chochote. Mr. UK mwenzangu na mimi sijui Bolt, Kiredio the same. Tunaenda hivyo ama mambo hajakaa sawa ama lini tutarajie na ninyi mtakuja kutambulisha mipira yenu?
Hamna. Mungu ni mwema, kila kitu kinawezekana. Wakati sahihi ndo utaongea. Kwa hiyo hata unapoona Mwanya, Dula, nini, huo Mungu ndo wakati wake alimpangia Dula apate au Mwanya apate. Kwa hiyo hata wakati wetu utakapofika, mtatuona sisi tukiwa kwenye magari. Kwa hiyo hilo sio tatizo kabisa. Ni Mungu tu mwenyewe na plan zake.
Na kama ikitokea na ninyi mmeenda kumiliki magari, mnahisi gari gani huenda likawa ni gari ya ndoto zenu labda?
Hiyo ni siri yetu.
Tudokeze.
Hiyo ni siri yetu. Kwa nini tuchome?
Au kwa vile Kiredio alivyo unahisi unashindwa kutoka kumiliki hata ST yule?
Mimi wewe unaona kwenye ST.
Mimi si uwezo wanao kumiliki gari. Yaani kwa nini naye?
Sawa, lakini wewe umeona kwenye ST.
Yaani kwa mfano labda
Sisi tumeona mbali zaidi ya ST na tutasema ni gari gani, ila ni mbali zaidi ya ST.
unaweza ukamzidi Mr. Mwanya Clown
ST 4. ST hiyo gari ni ST hizo 4. Sasa fikiria gari gani?
gari yenu.
Wewe unganisha.
Yaani gari ambayo mnawishi nyinyi kununua.
Hatuishi tunanunua.
Lini sasa?
Subirieni, mbona mna haraka? Nyie tulieni. IST 4. IST 4 shilingi ngapi? Jumla, jumlisha.
Kama kwenye milioni ngapi? Kama kwenye milioni 60 hivi au 60 na kitu hivi.
Basi. Huko huko. Ya mtakuja mkutuulize kwa nini service hatuendi. Gari tutakayonunua ni sawa sawa na IST 4.
Noah Alpha, maana mpo wengi sometimes kwenye content zenu.
Hata Alphard yenyewe Alphard 2 sasa.
Alpha ni mbili. Gari ambazo zinakununua nini?
Ni Alphard 2. Alphard shilingi ngapi?
Alpha kwa 17 18.
Haya, Alphard 2. Hiyo hesabu ndogo sasa. Hesabu kubwa Alphard 2 na Noah 1 na nani 1 na IST 1.
Gari yenu hiyo.
Ndio. Kwa hiyo tumetaka kuja kwenye magari.
Twende kwenye situation ambayo ilimkuta juzi kati Kiredio kufunga ogo kabla sijaja kwa Mr. UK. Mmekuwa ni watu ambao labda mambo yenu kama yanafanana fanana hivi. Huyu ogo, huyu ogo. Ni ndio vile ambavyo style yenu kupata maisha ama ni lili situations ambazo zilitokea?
Ilikuwa ni situation alafu zilikutana ndani ya muda mmoja, alafu sasa huyo ni Mungu sasa naye pia, kwa sababu sasa hiyo siku mpaka Kiredio ameumia, siku mbili mbele ndo Mr. UK naye akaumia kwenye tukio lake. Kwa hiyo sasa zikawa kama zimekutana, ndo maana zikaleta mtafaruku, lakini hapakuwa na kitu eti kama watu walikuwa wanataka kuwa sawa au vipi. Huyo ni Mungu sasa. Kwa hiyo hapakuwa na nanilio
Sema wazee njia yenu kutafuta hela ngumu.
kama ya kweli mnavyotafuta.
Nyinyi mmezidi bwana.
Si wewe umeanza unasema utafuta, sisi tunawanyima interview kama nyie tu,
Nyinyi kuumia kila kukicha. Sio umeona hata nani ile Mr. UK ile ilikuwaje? Naona watu wanavunja vioo, mara kuna interview Wasafi, ilikuwaje pale?
kama mieleka tu.
Wanaofumaniwa ndio wanakuwa watata. Ile story mimi sikuengage nayo sana kwa sababu siku ile ndo nilikuwa na Kiredio akawa amepata tatizo. Kwa hiyo kule alienda kushoot mtu mwingine. Kwa hiyo mimi pia nilipewa tu taarifa kwamba Mr. UK kaumia hivyo hivyo, ukaenda kumwangalia ndo akawa ameshapata tatizo na ulikuwa ugomvi mkubwa sana. Unaona hata ile video inapoishia pale ugomvi uliendelea. Cameraman aliyoshoot ile pia ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo hata ile eneo aliondoka. Alivyoshoot vile akaondoka. Vurugu ilikuwa kubwa sana, kubwa. Wao wenyewe wanasema kubwa. Mimi ningekuwepo ningekwambia vizuri. Ila mimi sikuwepo. Kwa hiyo sikujua kiliendelea nini. Ila mwenyewe aliniambia vurugu ilikuwa kubwa sana na watu walipigwa.
Lakini kwa sasa hivi hali yake ipoje?
Na kila mtu yuko salama, kila mtu yuko poa. Yupo nyumbani. Mkono ndo vile Ogo na muda wake, kwa hiyo atakuwa sawa. Tutamuona tena kwenye challenges.
Hivi ningekuuliza swali mwanangu, wewe kumiliki gari na nyumba, kipi ungetamani kianze?
Bora nyumba.
Bora nyumba kuliko gari.
Kuliko gari. Bora upate pa kukaa kuliko ukawaoshea watu barabarani au ukawa kwenye nyumba ya kupanga.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna situation ambayo imemkuta mmoja kati ya wachekeshaji na namzungumzia Eliud Samuel. Alipaki gari lake nje, alafu watu kama wakapita baadhi ya vifaa, kwa maana kwamba hata waliiba suti zake. Sijataka niseme kwamba hana nyumba nzuri ambayo ingeweza kulihifadhi lile gari, lakini ningetamani nijue kama ingekuwa nyumba salama ambayo ina fence, yale ingetokea. Ile situation ulikutana nayo ama uliona?
Yeah, niliona. Lakini sasa kuna vitu vingine havizuiliki, unajua. Kama ile situation, yani hata angekuwa anakaa kwenye nyumba yake, kama wezi walizamilia kuingia na kuiba, wangeingia tu wangeiba na nyumba yake ingekuwepo pale pale. Kwa hiyo yani haimaanishi hata ukiwa una nyumba yako basi kuna vitu haviwezi kukupata, hapana. Unaweza ukawa na nyumba yako na wezi wakaingia wakaiba zaidi au wakakuzuru zaidi. Umeona? Kwa hiyo hizo situations zinatokea tu. Haimaanishi kwa sababu hauna basi ndio kuna vitu haviwezi kukupata, hapana.
Zungumza na Mr. Mwanya, yeye akasema huenda vile ambavyo amefanyiwa ni kwa watu ambao wanajealous naye, labda haishi vizuri na majirani zake na vitu kama hivyo, kwa sababu kama mtu mtaani unaishi nao vizuri, sidhani kama anaweza kufanya vitendo kama vile. Mtu kama unamtendea wema kila kukicha, hata kuja kukutendea ubaya na huwa anajisikia aibu kidogo na huzunika. Unaweza ukahisi labda huenda Eliud vile ambavyo anaishi na majirani zake aishi nao sawa, ndio maana amefika hatua kumeibia baadhi ya vifaa kwenye gari na pamoja na suti zake, analalamika.
The way alivyo Eliud huwezi ukasema eti ni mtu mbaya au ana matatizo na watu, sidhani. Mimi mwenyewe nishaikutana na Eliud kama mara mbili mara tatu, lakini siwezi kusema eti Eliud ni mtu mbaya au anakorofishana na watu. Huo sio kweli. Au vitu nahisi hata hao watu ni watu ambao hawamjui. Kama vile mwenyewe alisema alirudi usiku sana, alitoka kwenye festival, alivyorudi labda tu kuna watu walikuwa wapoona amerudi wakamnyemelea ndo akaenda kufanya hivyo, lakini sio kwamba Eliud ana matatizo na watu. Sidhani kabisa kabisa. Ndio yeye alivyo zaidi mtandaoni, na mimi nishaikutana naye, sijawahi kupata muda wa kukaa naye, lakini nishai kumuona kukaa naye hivi kama masaa mawili matatu. Sioni kama ana matatizo na watu. Yuko tu ni mtu wa Mungu kama mnavyomjua.
By the way, niwapongeze kwa hiki ambacho mmekifanya kama ma content creator, mkishirikiana na ma comedian kwa pamoja mmeweza kumchangia kitu kikubwa sana ama kumtendea utu mdogo wetu, naweza kusema mtoto wetu Amal. Na nataka nifahamu kwamba ilianzaje ama mliwezaje kukusanyana ama wazo lilianza kwa nani mpaka kufikia pale?
Mimi Kiredio aliniambia tu bana, kuna 1 2 3 4 5 inabidi tuende tukafanye siku fulani. Ilitokea kwa yeye aliposema kuna watu walimfuata wakamwambia, akawa bado yuko busy busy, hakulitake serious. Kwanza alihisi kama kuna ni matapeli yani, kwa sababu unajua vitu vinavyofanyika mtandaoni, kila mtu anafanya vitu vyake. Kwa hiyo mara kwanza alipuuzia, mara ya pili alisema aliona post kwa kaka Chidi Sutibega, mara ya tatu akaambiwa tena, mara ya nne akakumbushwa na mtu akasema ngoja ni take serious. Kwa hiyo akaona ngoja niangalie watu ambao wanaweza, tukaenda tukaorganize nao, kitu kikachukuliwa kwa ukubwa. Kwa hiyo tukapanga siku ya kwenda pale, tukatoka pale tukaenda kumuona Amal, tukamkuta pale na mama yake. Kwa hiyo ni situation ya kweli. Kwa hiyo tukapanga plan jinsi ya kumsaidia na vile tulivyofanya.
Mpaka Mungu amesaidia within 2 days tu hela imekamilika, alhamdulillah. Kwa hiyo yani haikuwa eti kwamba aliambiwa siku moja, amna, ilichukua kama siku mbili tatu hivi mpaka yeye aka take serious kwamba jambo kubwa akaenda.
Unahisi kwa kwenu ninyi kitu gani ambacho kimeongezea baada ya kufanya kitu kikubwa kama kile?
Hivyo vitu vingine ni vya kumwachia Mungu. Sisi tumeonyesha kwa watu kwamba sisi pia sio kwamba ni challenges za kugombanisha watu ndio tutafanya hivyo mbele, hamna. Kuna watu pia wenye uhitaji pia tunaweza tukawasaidia kwa namna moja au nyingine kama vile ilivyotokea kwa Ama. Kwa hiyo sio kwamba tutafanya sasa ndo kila mtu aje tu, hamna. Sisi kuna kazi nyingine tutakuwa tunafanya, wenye uwezo wengine wataona na wao watasimama kwa upande wao watafanya.
Nahisi hapa kwa ma content creator wengine kuna kitu cha kujifunza hapa.
Yeah, kwa upande wao pia wana kitu cha kujifunza. Kila mtu anaweza. Kwa hiyo inategemea wewe unafanya kitu chako kwa upande gani. Yeah. Na watu ni wengi sana, yani kwa vile walivyoona kwa wamekuwa watu ni wengi sana, kila mtu anaomba msaada, anaomba msaada, usaidie. Sasa hatuwezi kusaidia kila mtu, hatuwezi ku organize tukawa kuna watu wengine wana organize, wanafanya, sisi hatupo, na wao kwa hiyo wanafanya kwa upande wao.
Niliwahi kupitaga siku moja kwenye moja kati ya posti za Kiredio, kuna mtu alikuwa kama analalamika. Alikuwa anahisi ni Mkongo, anasema bwana Kiredio tumekumisi, njoo Kongo huku tukuone. Klamu na Kicheche kuna utawala wao. Kwa nini Kiredio naye hawazi kwenda nje ya nchi? Ana mashabiki kule.
Ataenda akipata hiyo exposure ya kwenda ataenda.